Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikufundishe mbinu za kusamehe mtu yeyote aliyekukosea. Inawezekana ulikuwa kwenye mapenzi, sasa umetendwa, unapitia majanga. Au inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hujawahi kupona kabisa. Safari ya maisha yako umekumbana na mambo mengi kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Kila kwenye chochote kwenye maisha yako hakijawahi kuwa kizuri na watu wanakutenda mambo mabaya. Sasa leo nataka nikufundishe ufanyeje ili usamehe na kwa nini usamehe. Kusoma Mathayo 6:14 mpaka 15 anakuambia, maana mkiwasamehe wote makosa yao, Baba yenu wa mbinguni naye atawasamehe ninyi pia, lakini msipowasamehe na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kumbuka, kila mwanadamu yeyote hapa duniani hakuja kwa akili yake mwenyewe. Kuna muumba ambaye amemuumba, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu. Kwa hiyo Mungu anahitaji usamehe. Sasa hapa nataka leo nikufundishe kwa nini usamehe. Kwa nini usamehe? Watu wengi wanasema, sasa kuliko kumsamehe huyu bora ni mbebe tu, mimi namchukia mpaka kufa. Lakini hiyo yote haitokusaidia. Kwa nini usamehe? Cha kwanza, Mungu anahitaji tusamehe. Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani kwamba kusamehe si tu kwamba ni kwa mapenzi yako, bali Mungu mwenyewe anataka tusamehe. Ukisoma ile Mathayo 18:29 mpaka 33, Mungu mwenyewe anahitaji tusamehe mara 7 mara 70 kabisa. Lakini kitu cha pili, lazima watu ambao wamekuumiza wanahitaji kusamehewa. Yeyote aliyekuumiza na yeye anahitaji kusamehewa. Unaweza uhisi ni kitu cha ajabu kwamba mtu sasa amenikosea alafu anahitaji kusamehewa. Lakini wewe usiposamehe na usipoachilia, ina maana pia utazidi kuumia. Lakini kitu cha tatu, inakupa faida zaidi wewe uliyesamehe. Unapokuwa umesamehe, unajikinga na magonjwa, unapata furaha, unapata amani ya moyo, unaondoka kwenye pressure, unaondoka kwenye wasiwasi, unaondoka kwenye mashaka. Lakini pia ndipo Mungu ataweza kukujibu maombi yako. Ukisoma Mathayo 6:14 mpaka 15, anakuambia nyie mkiwasamehe na nyie ndo mnasamehewa, kwa sababu kila mwanadamu anakosea mbele ya Mungu. Sasa leo nataka pia nikufundishe mambo 10 ambayo msamaha hauyamaanishi. Watu wengi kwa nini wasamehe huwa wanahisi wanaposamehe kuna hivi vitu, lakini kumbe msamaha utakaoutoa haumaanishi haya mambo 10. Cha kwanza, msamaha haumaanishi kupunguza makosa au kuchukua lawama kwa kosa la mtu mwingine. Kwamba unaposamehe mtu sio kusema unapunguza makosa, ila unachagua kuishi au kutenda tendo la imani. Lakini pia unapokuwa umesamehe si kusema kwamba umebeba kosa la yule mhusika, hapana, ila umeamua tu kuliachilia tu na kumwachilia. Si kusema umeridhika na umelipenda hilo kosa na kitu alichokutendea, hapana, ila unaamua kufunga ukurasa. Lakini cha pili, sio kusubiri kuomba msamaha. Watu wengi tunasubiri mpaka tuombwe msamaha ndo tusamehe. Hapana, bila hata kuombwa msamaha wewe samehe. Ukisoma Luka 23:34 anakuambia Yesu akasema, Baba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo, wakagawana nguo zake kwa kupiga kura. Hebu angalia, Yesu anateswa, lakini bado anawaombea watu wasamehewe. Kwa hiyo na wewe unapokuwa unasamehe usisubiri mpaka uombwe msamaha. Lakini kitu cha tatu, sio kusahau na kuacha kuhisi maumivu. Unaposamehe sio kusema unasahau na kuacha kusikia maumivu. Unaweza uendelee kuyasikia maumivu wewe kama wewe, lakini the way unavyosamehe unaruhusu kupona. The way unavyosamehe mapema unaruhusu kupata matokeo. Lakini kitu cha nne, sio tukio la mara moja. Kusamehe si kitu kishakifanya usikifanye tena, hapana. Samehe 7 mara 70, wasamehe wote wanaozidi kukukosea. Lakini cha tano, haimaanishi kuamini tena. Unapomsamehe mtu sio kusema umemwamini. Wengi wanachanganya hapo, basi wewe uniamini, mbona nimesha kuomba msamaha? Hapana. Anaweza kusamehe lakini asikuamini. Anaweza kusamehe lakini usiendelee na uchumba. Unaweza umsamehe mtu lakini umsitishie mawasiliano, asizidi kukusogelea. Nikiwa na maana gani?
Watu wengi tunapokuwa tumeomba msamaha huwa tunaamini sasa watu inabidi watuamini tena. Hapana, kuamini ni kitu kimoja na kuomba msamaha na kusamehewa ni kitu kimoja. Lakini sita haimaanishi upatanisho. Unaposamehewa na mtu si kusema kwamba mnaenda kupatana sasa mnaanza kuwa kama zamani. Hapana. Kumsamehe adui au kumsamehe mtu ambaye amekosea si lazima uende kujikomba naye kwamba kuenza mara nini. Hapana. Unachotakiwa unapomsamehe ni kumwachilia moyoni, kutomwombea mabaya na kuanza kumwombea baraka kimya kimya. Lakini kitu cha saba sio chaguo. Kusamehe sio uchaguzi. Kusamehe ni lazima usamehe kwa ajili ya maslahi mazuri ya hisia zako. Lakini nane sio kwa ajili yetu tu. Unaposamehe sio kwa ajili yako, bali ni mapenzi ya Mungu. Kama mtoto wa Mungu lazima usamehe. Lakini tisa sio hisia. Kusamehe sio hisia, kwa sababu kihalisia unapokuwa umeumizwa hisia zako zinakuwa mbaya sana, unahisi kuteseka, kudhalilika, kuumizwa. Sasa unaposamehe ina maana unahisi kitu ambacho sio ishu ya hisia, kwamba basi kwa sababu bado naumia hakuna haja ya kumsamehe. Hapana. Hata kama unaumia, samehe, achilia. Na the way unavyowahi kusamehe ndo the way unawahi kupona. Lakini 10 na mwisho, haibadilishi yaliyopita. Hata kama mtu alifanya, alikusaliti, unapomsamehe si kusema umebadilisha lile tukio, bali umeamua kumove on na kusonga mbele kwenye maisha. Watu duniani leo wanaoteseka ni watu ambao hawajifunzi kusamehe, hawajui kusamehe na hawajui kuomba msamaha. Leo ukitaka kuishi maisha ya furaha, maisha marefu, maisha yenye nguvu za Mungu, maisha yenye mafanikio makubwa, anza kumwamini Mungu na anza kuishi kulingana na mapenzi yake. Mimi naitwa Apostle. Ningependa uzidi kufuatilia. Kuna vitabu, kuna ushauri, kuna watu wengi, mamilioni ya watu wamebarikiwa, mamilioni ya watu wamepata matokeo, mamilioni ya watu wamepata wachumba sahihi na wameishi maisha ya furaha. Wewe ukiamua leo kuchukua hatua ya imani, nakupa hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. We love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.